Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana kupitia Mastori ya Mbengo TV. Ni kwa mara ya kwanza nitakuwa nakuletea kila story ambayo inadondoka kupitia mjini Instagram, Facebook, Twitter na sehemu zote za mitandao ya kijamii. Sasa tunajua Tanzania tunao mastaa mbalimbali ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Hapa ninamzungumzia King kwa maana ya Ali Kiba, Diamond Platnumz ambaye wenyewe wanamuita Simba, lakini pia na Harmonize ambaye anaitwa Tembo kwa sasa hivi. Tunao nyota mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye gemu yetu na wanatuwakilisha vyema sana. Moja kati ya mtu ambaye ametuwakilisha vyema ni Diamond Platnumz ambaye ametuwakilisha kupitia tuzo za BET, japokuwa hakuweza kufanikiwa kutoa ubingwa, lakini sio kesi, ameliwakilisha taifa. Japokuwa kuna watu ambao walikuwa wanakwenda kinyume na yeye, lakini watu wanasema kila mtu ana chaguo lake na kila mtu ana kile kitu ambacho anakipenda. Sasa hivi karibuni mwezi huu wa sita, mwezi dume, mwezi ambao umekuwa na burudani nyingi sana, ukiachiana na ngoma ambazo zimeachiwa huko nyuma na wasanii mbalimbali, tukija kuzungumza kwa wasanii nguli, wasanii vinara ambao wamekuwa na mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Zuchu, namzungumzia Alikiba, namzungumzia Harmonize, lakini pia namzungumzia Nandy. Lakini hapa tutazunguka kwenye hawa watu ambao wameachia ngoma zao mwezi wa sita mwishoni kuelekea mwezi wa saba, kwa maana ya Harmonize, Alikiba, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tutakwenda kuzungumza kwa yale ambayo yanaendelea. Sasa watu wamekuwa wakibishana sana huko mitandaoni na kuendelea kukompea ngoma mbalimbali, kwa maana wa kuzilinganisha. Ngoma ambazo zinalinganishwa sana ni ngoma ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tukiachana na saluti ya Alikiba, tuzungumze Ndombolo ambayo imeonekana ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa upande wa Alikiba, na watu wengi wameonekana kuvutiwa na ngoma hiyo. Mwisho wa siku tumeona clip mbalimbali watu wakizicheza. Sasa Diamond Platnumz aliachia ngoma inaitwa Kamata. Yeah. Kamata, Kamata. Oya, ani Kamata. Sasa watu wamekuwa wakiwa na manong'ono ya chini chini. Nikasema kwa nini watu wanazungumza chini chini kama kuna jambo linaweza kuzungumzwa hadharani, kwa nini lisizungumzwe? Watu wamezungumza bwana, ngoma ambayo ameachia Diamond Platnumz hapa karibuni ya Kamata imekuwa design fulani hivi kama ya kawaida. Yaani kwa nini hayajakuwa yale mangoma ambayo sisi tumeyazoea kwa upande wake? Kwa nini imekuwa hivi? Lakini tukumbuke msanii Diamond Platnumz yupo kwenye harakati za kuandaa albamu yake, na kwa mujibu wa watu wanasema albamu imefikisha asilimia 99 kama sio asilimia 100 kwa maana ya kuachiwa. Albamu itakwenda kwa njia gani? Basi unaweza kumuendelea kumfuatilia Diamond Platnumz kwenye page yake Instagram, lakini pia unaweza kufuatilia page mbalimbali. Mimi sitaki kukupeleka mbali sana. Dhumuni ambalo limenifanya leo tuzungumze kupitia mastori ya Mbengo kwa mara ya kwanza kupitia Mbengo TV ni kuhusiana na YouTube. Yeah. Watu wamekuwa wakizungumza, viewers wananunuliwa sana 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 sana. Hizi ngoma nne zimekuwa zina mshike mshike hapa katikati, kwa maana ya ngoma ya Nyumba Ndogo ambayo ni ya Zuchu, Kamata ambayo ni ya Diamond Platnumz, Salute ambayo ni Alikiba, lakini pia ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Sadaka Lawe. Yeah, mambo yamekuwa ni mengi, vumbi linatimka kweli kweli mtandaoni. Kama ni moto basi unawaka kweli kweli. Watu wamekuwa wakishindana YouTube kwa maana ya viewers, like, comments na vitu vingine, lakini bila kusahau jambo kubwa ni kila mtu anataka kuwania training. Sasa nitakwambia ngoma ya kwanza ipo ya nani training, lakini pia nitakwambia nini ambacho watu wamekuwa sasa hivi wakikizungumza kupitia hizi ngoma nne. Watu wamekuwa wameenda mbali sana. Wengine wanasema ni maroboti, wengine wanasema watu wana boost sana, wengine wanasema kuna mchezo unafanyika hapa, viewers kuongezeka kwa dakika chache hivi haiwezekani. Sasa mimi nataka nikudondoshie huu mchongo kupitia mastori ya Mbengo. Nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukifahamu. Tuje kwenye ngoma ya Harmonize ambayo sasa hivi iko trending number 6. Ina siku 3 toka iachiwe kwa maana ya video, na Mnyamwezi design fulani kama ametisha sana humu ndani kuanzia location, video yenyewe ni kali kweli kweli. Lakini ukija kwenye upande wa viewers, watu wengi wamekuwa wakidoubt sana. Viewers wa Harmonize wamekuwa wakiongezeka kwa kasi mpaka watu wanasema mbona kama Harmonize anajitekenya mwenyewe alafu anacheka. Nini ambacho kinaendelea kwenye page yake? Nini ambacho kinaendelea kwenye channel yake ya YouTube? Bana, ngoma ya Harmonize imeachiwa na siku 3, lakini ina viewers milioni 4 mpaka sasa hivi. Iko trending number 6.
Yeah. Unaweza mwenyewe ukatathmini hapo. Je, kuna roboti anatumiwa ama nini ambacho kinatokea? Mimi sielewi, japokuwa watu wameenda mbali na kusema Harmonize sasa hivi ameonekana akinunua viewers. Unafikiri ni kwa nini watu wamekuwa wakizungumza Harmonize ananunua viewers? Kwa nini watu wamekuwa wakizungumza Harmonize ana boost na nini? Sasa kilichowashangaza watu wengi ni baada ya haya ambayo yanaendelea. Nije kwenye ngoma ambayo inashikilia trending namba 3 ambayo ni ya Alikiba. Imeachiwa siku tatu, siku nne, I mean siku nne, ina viewers 2,700,000, lakini pia ina like 76K. Lakini ukija kwenye ngoma ya Harmonize ina like 28. Unaweza ukatathmini ukachuja mwenyewe ukaona wapi ambako kuna matatizo. Je, ni kweli Harmonize ananunua viewers? Mimi sielewi, lakini mimi na wewe tunaweza tukaulizana, lakini hata wewe mwenyewe ambao unaitazama Mbengo TV unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia wewe una mtazamo gani. Bado hatujamaliza, tuko na Zuchu ambaye ameachia ngoma inaitwa Nyumba Ndogo. Imedili sana kwenye mambo ya ukewenza, lakini imeachia mithili ya singeli goma fulani hivi la mtaani. Ngoma ya Alikiba iko trending namba 3, ina viewers 2,700,000, ina siku 4, lakini ina like 76K, ina dislike 2.6. Yeah, kwa maana ya 2600. Haya, tunakuja ngoma ambayo ni ya Zuchu ambayo imeachiwa siku 3, video yake imeachiwa siku 3 kabla. Na ngoma hii bwana ina viewers 1,700,000, kwa maana imeachiwa siku 3 nyuma, ambako Harmonize aliachia ngoma yake ambayo naye aliachia siku 3 nyuma, mpaka sasa hivi ina viewers milioni 4. Zuchu ana viewers milioni 2.7, yuko trending namba 2. 1,700,000 ambaye yuko trending namba 2. Lakini tukija kwenye like ambazo zipo kwenye video ya Zuchu, ana like 42K kwa maana ya 42,000, lakini dislike ni 1.8 kwa maana ya 1800. Haya, tuende kwenye ngoma ambayo iko trending namba 1. Ngoma ya Kamata ya Diamond Platnumz ndo ngoma ambayo inakamata namba 1. Bana, hii ngoma imeachiwa siku 5 nyuma mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe tunavyotazamana kupitia Mbengo TV, hii ngoma ina siku 5, lakini cha ajabu ina viewers milioni 2.8. Siku 5. Trending namba 1. Harmonize siku 3 milioni 4. Yes, sasa swali la msingi kabisa ambalo mimi nimeliona kupitia hizi video zote ambazo nilikwambia, ngoma ya Harmonize iko trending namba 6 ina viewers milioni 4, ngoma ya Alikiba iko trending namba 3 ina viewers milioni 2,700,000, lakini ngoma ya Zuchu iko trending namba 2 ina viewers milioni 1,700,000. Ngoma ya Diamond Platnumz iko trending namba 1 ina viewers milioni 2.8. Swali la msingi kabisa ambalo mimi nataka mimi na wewe tujiulize, ngoma ya Zuchu imeachiwa siku 3 sambamba na ngoma ya Harmonize. Swali ni kwamba je, watu wamekuwa wakitazama sana ngoma ya Harmonize bila kulike? Kwa sababu tukitazama ngoma ya Harmonize ina viewers milioni 4, lakini ndiyo ngoma pekee ambayo ina like chache, kwa maana ina like 28,000. Je, watu wanatazama sana bila kulike? Na tujiulize pia, naamini unapoitazama ngoma ina maana umeipenda ama umekwenda kutazama kwa nia tu ya kuhakikisha je, yaliyomo yamo? Mimi sijui, lakini ina like 28,000. Sasa ngoma ya Zuchu ambayo iko trending namba 2 ina viewers milioni 1,700,000, lakini ina like 42,000. Swali la msingi, watu wanatazama sana ngoma za Harmonize bila kulike ama watu wanatazama sana ngoma za Zuchu? Ni wachache ambao wanatazama ngoma za Zuchu na kulike. Je, swali, watu wanavyozungumza kuhusiana na swala la kuboost, je, lina ukweli ndani yake? Kwa sababu tunaona like 28,000 kwa like 42,000, ngoma ambazo zimeachiwa kwa muda sawa, kwa maana ya siku 3, kila ngoma ina siku 3, kwa maana ya ngoma ya Zuchu pamoja na Harmonize ina like 28,000 na like 42,000. Je, mnatazama sana ngoma za Harmonize bila kulike? Ama ndo hivyo watu ambao wanazungumza kwamba watu wana boost na kununua viewers? Ni hizo ni ngoma Zuchu pamoja na Harmonize ambazo hizi bwana ziliachiwa siku moja, kwa maana ya video zao ziliachiwa siku moja, kila ngoma ina siku 3 ambao nimekuambia like 28 kwa like 42. Sasa tuje kwenye ngoma ya Saluti ambayo hii ina viewers milioni 2 2.7 kwa maana ya 2,700,000. Hii ina siku 4. Tukija kwenye ngoma ya Kamata ya Diamond Platnumz ina siku 5, ina milioni 2.8 kwa maana ya 2,800,000. Ngoma ya Diamond Platnumz ina viewers, I mean ina like 80,000, K80 kwa maana ya 80,000, lakini ngoma ya Alikiba ina like 76,000, ikiwa ya Alikiba imeachiwa ipo siku 4 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, lakini ya Diamond ina siku 5, like 80, viewers 2,800,000. Alikiba viewers ni 2,700,000. Unafikiri hapo nini ambacho kinatokea? Tumeona gap kubwa sana. Harmonize amewaacha kwa viewers Diamond Platnumz, Alikiba, Zuchu, lakini Harmonize video yake ndio mtu wa kwanza kuwa na like ndogo kupita video zote ambazo tumezizungumza. Unafikiri nini ambacho kinaendelea? Je, ni sahihi kununua viewers? Je, ni sahihi kuboost? Je, ni sahihi hichi ambacho kinaendelea? Je, Harmonize ananunua viewers ama ni watu wanapenda na kushare video yake na kuendelea kumsupport? Nini ambacho wewe unahisi kipo hapa katikati? Bwana, kikubwa ni kwamba wewe drop comment yako hapo chini, dondosha comment. Unafikiri nini ambacho kinaendelea YouTube? Ni kweli watu wanaboost? Binafsi mimi sijui. Endelea kushow love na sisi. Instagram page yetu tunatumia Mbengo TV.